Licha ya changamoto mbalimbali ambazo anapitia mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, amekuwa king'ang'anizi kama namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakimwataki na kumshambulia na kusema yeye ndio anamng'ang'ania Diamond na Diamond ana time na Zuchu. Katikati tuliona namna ambavyo Zuchu aliweza kuondoka nyumbani kwa Diamond, maneno akawa mengi, lakini mwisho wa siku akaweza kuyamaliza na sasa hivi wapo pamoja. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka. Bwana CEO wa WCB ambaye wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz yupo kwenye penzi zito sana na mwanadada ambaye pia ni msanii wake kwenye lebo yake ya WCB, Zuchu. Comment zimekuwa nyingi sana kwa sababu mara kadhaa wamekuwa watu hawa wakiwa wanagombana alafu wanarudiana, wanagombana wanarudiana. Kwa hiyo kibiashara au kwenye soko la muziki, kwenye lebo, inawezekana pengine ikawa sio nzuri kwa upande wa Zuchu, kwa sababu kuwa kwenye mahusiano na bosi wako au kuwa kwenye mahusiano sehemu ya kazi sometime inaweza ikaleta shida, kwa sababu kwa mfano Diamond akaja akagombana na Zuchu, afu ikatokea labda pengine show, unaona hapo changamoto, yani lazima Zuchu anaweza akawa hayuko sawa. Kwa hiyo hata hiyo show inawezekana asifanye vile ambavyo alitakiwa afanye. Au ikitokea Diamond ameachana na Zuchu alafu Diamond akawa kwenye mahusiano na mtu mwingine, kwenye kazi hii kidogo kama haijakaa sawa. Kwa hiyo iko ndo kitu ambacho mashabiki wengi sana wa Zuchu wanamshambulia na kumwambia kwamba ifike time kama wewe kudate na Diamond ilikuwa mistake, inabidi tu move on, umwache na maisha yake, maisha mengine yaendelee. Lakini kwa Zuchu imekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu mahaba ya Zuchu yanazidi kumchanganya Diamond Platnumz. Sasa hivi unaambiwa yani pika pakua, kwa sababu mara ya mwisho alivyogombana Zuchu aliweza kurudi nyumbani kwao kwa wazazi wake, lakini baada ya kuyasuluhisha ya mambo kukaa sawa, Zuchu akaamua kurudi tena kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi ni kupika pakua, kupika pakua, yani kama mtu na mke wake, japokuwa bwana hawajafunga ndoa. Za chini chini zilikuwa zinasema kwamba kuna uwezekano Diamond Platnumz akaenda kumtolea mahali Zuchu ili waweze kuweka taratibu zingine za ndoa na vitu kama hivyo hapo, lakini watu wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba ukiangalia list ya wanawake ambao wametoka nao kimahusiano Diamond Platnumz, ukija ukimwangalia na Zuchu ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa mfano, Diamond amedate na Wema Sepetu, akaja akadate na Tanasha Donna, lakini pia akaja kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini akawa kwenye mahusiano na Zari. Katika wanawake wote ambao amedate nao, wanawake watatu wameweza kuzaa nao, na ukiwaangalia mionekano ya wanawake wote ambao wametoka nao Diamond Platnumz, ukija ukimweka Zuchu unaona kabisa ni kuna gap. Kwa hiyo watu wanacholalamika kwamba Diamond Platnumz anaendelea kumtumia au kumchezea Zuchu, japokuwa Zuchu mwenyewe anaona kwamba kwa Diamond Platnumz amefika na iko hivyo, yani si unajua. Sasa wewe kwa upande wako hiki ambacho kinaendelea kwa Zuchu na Diamond unakionaje? Unaweza kucomment chini ya video hii, kulike, kushare pia, lakini usisahau kubonyeza alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka.